Niko na maoni mingi sana. Fanyaje Brian Thomas? Unanipata hapo station. Fanyaje? Mbona mafuta inapanda? Mbona mafuta, sina kuuliza swali. Mbona mafuta inapanda?
Ni serikali inajua.
Serikali inajua. Wapunguze mafuta.
Fare iko juu bana.
Fare iko juu. Sasa hii hakuna gari na tulia.
Sasa wakuni
Sasa hii hakuna gari inaenda. Sasa tunafanya kazi gani?
pale mlesa.
Hakuna kazi. Sisi tuko rotejo. Hapa ni kuchapa seti. Mafuta imepanda, hatulipwi. Ni mbao mbao. Ruto amekula mita. Salipatia nini wa France sijui 115 billion. Ilikuwa inaenda wapi?
Hiyo ndio angepunguza nayo mafuta.
Angepunguza. Ndio ile tosha. Si ndio ile tosha, si angalie ndio ile. Ndio ile tosha. Evidence ndio ile imepanda na ngapi? Imepanda na ngapi?
40.
Imepanda na 40. Hata wewe mwenyewe unajua. Sasa hebu ongea.
Haya. Haya, kuna mwingine hapa pia.
Watu wanalia njaa bana.
Mi naitwa Azimio, dereva wa tuktuk Kitengela. Huyu jamaa anatuchezea kwa sababu unaona anapunguza na 10, anaongeza mafuta tena na 19 na 38. Huyu anafinya tu raia wa kawaida. Sasa kila siku tukitaka kuenda maandamano ana fly anaenda. Sasa jana nasikia hata ameenda nje, hata hatujaijua ati Azerbaijan. Sasa Azerbaijan inasaidia na nini?
2 milioni inaenda wapi?
Azerbaijan ni nchi gani?
One time.
Huyu jamaa ametoroka, anatorokea nchi gani? Azerbaijan ni nchi gani hiyo?
Beijing hakuna. Huko ni Japan.
Hata tujue kama ni nchi ama ni huyu jamaa tu aende.
Huko ni Japan.
Huyu anatoroka ni one time.
Tuko live. Tuko live. One time.
Bana, bana, bana.
One time.
Nitakushikia mic.
Halo, halo, mimi naitwa Marco.
Mwambie tukuje.
Mimi chenye nasema mazee, raia wa kawaida wanaumia jo, wanatembea mlesa. Hata juu mafuta imeongezwa, mali tulikuwa tunaenda na mbao tunaenda na chwepa mazee. Hiyo si fiti mazee. Angalia, na hakuna mawera. Sasa kama mtu anatembea Mlesa, utatembea kutoka hapa Mlesa mpaka Mlolongo? Hawezi tembea. Na hapo tulikuwa tunaenda na 30 bob, sasa ni 100. Hiyo ni nini bana? Yo, Githinji ni one time.
Mi naitwa Meshak.
Sawa, wacha maliza alafu wewe. Wacha maliza alafu.
Mimi naitwa Meshak. Mimi ni dereva wa basi, ndio ile nimeipark pale. Lakini kitu kinatuudhi sana kama madereva, kama makanga na madonda. Unakuta CS mzima anasema njaa itatuumiza leo, tukisikia njaa tutaamka. Hiyo si ni kudhudharau?
Hiyo ni ujinga.
Hiyo si ni kudhudharau? Sisi hatuna shida eti mafuta imepanda, lakini at least hii mafuta ikipanda ipande na rate yenye iko reasonable.
Taweka live. Wakuje. One time.
Hakuna vile utapandisha mafuta 42 shillings, my friend.
One time.
Unaona?
Hii kamera Ruto ndo amebai.
Na ukisema tuweke hizi pesa tulete kwa abiria, kuna abiria hawezi afford 150. Sasa ukiweka gari hapo useme tao 150, watu wakose kuingia, utairudisha parking?
Sasa niko na 30, naenda Mlolongo ni 100.
Hauwezi, itabidi you dialogue with these guys.
Sina 70.
That's what we want. Our PSS watuheshimu, waheshimu hao watu wako chini na mafuta hata kama itateremuka to normality, at least ifike level yenye kila mtu atakasikizia.
Na uweke hapa. Waite ndio wale, waite.
Ama ni aje bro?
Wewe kama dereva sasa una survive namna gani baada ya kukosa kazi siku mbili toka jana?
Wacha hata mimi gari naendesha ni KDX. Hii gari ni alone.
Ndio ile.
Hii gari alone per day inalipa 7000. 7000 inabidi Sonko aingie kwa mbosho, kwa mfuko, atoe pesa alipe loan.
Atoe. Kuna step la utachukua mdomo.
Na akilipa loan inamaanisha mimi kwanza ni hand to mouth. Jana sijapata, leo sijapata.
Na kesho.
Kwangu inastahili.
Alafu tunaendaje?
Unaona? Unaona? So
Na kesho.
Tutaendaje?
meaning nimelala njaa jana, leo nimelala njaa. Kesho sijui kutaenda aje.
Hata sai kesho.
Juu our president hajaongea chochote bro. Unaona?
Utazikwa kwa
Hapo nakuta mtu anasema oh two term, oh one term. Sisi hatuko hapo. Sisi kitu tunataka ni mali tunafanya kazi palainishwe. Si story na two term, one term, hiyo ikwende huko.
Hiyo imeisha, hiyo achana nayo.
Kitu tunataka mali tunafanya kazi palainishwe. Hiyo ndio the president aliahidi wa Kenya.
Okay. Sawa. Labda tutazungumza na wewe kwa sababu muda wangu studio naambiwa umekwisha, hata kushikia hii tafadhali.
Okay, sawa.
Kwa hivyo cameraman uko sawa?
Mimi ni Evans Rioba, Machina.
Haya, na naomba uangalie pale kwa kamera.
Okay.
Mimi penye niko hivi, unaangalia mahali natoka. Ni kibarua. Na hiyo mazee, kibarua kupata hapa, hapa ni mchini. Ni ngumu. Na unaenda unasukumiwa shilingi 500. Hiyo unga imepanda, ndio hiyo iko. Sasa tutakuwa tunafanyia unga na watu wengine wakiumia njaa huko nyumbani. Lazima hii kitu kama nini Kongo inanunua mafuta kwa bei rahisi, sisi na inapita hapa inaenda Kongo. Sasa sisi tutakaa aje Wakenya ambao hatujui mahali tuko na mahali tunaenda ni wapi? Sisi hatujui eti two term ama one term. Sisi tunajua kiongozi ni wowote. Yaani angalie kutoka hapa chini mahali alikuwa anadharau. Sasa tunaona wakati aliingia alituambia hivi, sisi kutoka chini tutawainua kwenda juu. Sasa sisi wa chini ndio tunanyanyaswa bana. Hapana. Mimi nimeshamaliza yangu. Sasa itabidi hii sasa sisi tuko wapi na pesa ya Kenya ndio ya thamana kuliko hata hivi nchi vingine.
Mafuta
Hizi kwanza Kongo ndio nadharau ya mwisho kabisa, lakini angalia mafuta mahali wanauza.
Swali ni moja, mafuta inatokaje Kenya?
Ongea.
Tunauliza swali ni moja, mafuta itoke Kenya iende Uganda, ipite Rwanda, iende Kongo, lakini pesa iko chini, lakini Kenya iko juu na mnaongeza every month, every month, every month. Ruto bana, hautosheki, hautosheki. Bana, one term bana. Alafu something funny is this government, ni serikali ya uongo. Jana a whole CS anakuja kwa TV anaongea, bado anaongea uongo. Time sisi tunataka tusikie ukweli. Unaona? Murkomen anakuja anaanza kublame, anakuwa tribalistic, sijui ati juu ni Ruto ama juu Uhuru. Uhuru hakuweka mafuta ikafika 250. Hakuwa anaongeza hiyo mafuta mbio mbio. Tafadhali sisi tunaomba kitu moja. Hata kama sisi tunasema ni one term, lakini fikiria, fikiria, fikiria. Ruto, mimi nilikupigia kura. Haki ya Mungu, nilikupigia kura, lakini saa hii ukisimama na umbwa nitapigia umbwa kura sababu wewe utakuja kuniua.
Tutachukua maoni ya mwisho.